Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
E bwana, kama ambavyo unajua kwa sasa habari kubwa ni kuhusiana na bango ambalo wananchi wameliweka katika maeneo ya Upanga hapa. Na kubwa ni kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mnyama kuruhusu magoli matano. Kwa sasa imekuwa ni kama sasa kila unapopita ni kila mtu ajionee historia ambayo imeandikwa, wananchi wakiweza kuandika historia ya kumfunga mtani wake goli tano katika ligi kuu ya NBC. Nipo na ndugu yangu Godiaka ananiambia bwana, leo itakuwa sio furaha ama hatakuwa hana furaha zaidi kama sitafanya naye mahojiano katika bango hili, ili akiongea awe anaona, awe anajikumbusha kuna vitu takuwa huenda anakumbuka vitokea katika mambo. Vipi?
Safi, niambie.
Poa.
Kama kawaida.
Bwana, una furaha kweli kweli.
Nafurahi na enjoy namna ambavyo tunamtania mtani wetu na anaingia kwenye mifumo na anakereka. Unajua raha ya kumtania mtani imuingie.
Imuingie.
Yani ikimuingia ile sindano akitikisika na mkatikia anaumia zaidi. Ila akiwa ametulia inakuwa inaingia tu inamchoma inamuumiza kwenye moyo anatulia.
Anabaki naye.
Wapo ambao inamkatikia ile sindano na wapo ambao wanaumia tu kwa ndani kwa ndani wanavumilia mpaka sindano inakuwa imetoka. Chuma tano.
Moja.
Bango limekaa mjini.
Tano imekuwa kubwa.
Hebu wewe jiulize hili bango litakaa kwa muda gani?
Najiuliza.
Linawezekana likakaa kwa siku 5 hizo hizo ambazo tumewapiga. Kwa hiyo likatoka au miezi 5 au miaka 5 likatoka.
Au miezi mitano.
Kwa hiyo kumbukumbu gani unabaki nayo zaidi ya kula nayo picha? Kwamba tulimnyuka na tukala nayo picha. Alafu mimi nimepata bahati ya kukaa nayo kwenye interview itakaa milele.
Itakaa milele.
Sasa inaona nafikiri
Hata waje walitoe bado lipo hilo.
Chuma. Se bwana, huyu mchoraji naye huyu ana kisa.
Ila godi
Ile aliochora ile tano. Yaani unanikumbusha mbali sana, kuna fedha fulani zilikuwapo miaka 2000 hapa Tanzania inaitwa shilingi 5.
Shilingi 5.
Unaijua ile shilingi 5?
Ndio najua.
Unaijua ile? Yaani yenyewe tulikuwa tukitaka kuichora, unachukua karatasi unaiweka shilingi 5 kwa chini hapo inatokea pale.
Unaiweka, unachora chora juu. Alafu inatokea na mtu wake.
5 unaliona bonge la 5 hivi. Sasa ndio ile 5 ilivyokaa ile kwenye shilingi 5 ile.
Yenyewe. Ila goli mbona kama 5 washai kuwafunga.
I say.
Kipa nimefika mbali sasa.
Hawa madunduka, yani ngoja nikwambie kitu kimoja. Kufunga mtu sio story. Story yani ni nini? Namna ambavyo una uwezo wa kumtania mpinzani wako. Ndio maana mimi nikakwambia madunduka sisi tushafunga mara nyingi kuliko hao hata wanavyotufunga sisi. In general, yani kwamba nani kamfunga mwenzie mara nyingi. Sisi tumewafunga wao mara nyingi. Lakini wao wanatambana nini wao? Wanatambaga wanakwambia kwenye dabi zetu tunavyokutana wenyewe kwa wenyewe, nani anashindaga magoli mengi? Wao ndo wanaonekanaga kwamba wanatufungaga magoli mengi. Wakitupata wanatuotea na tupiga kweli. Kwa hiyo miaka hivi karibuni sisi hatukupata huo wasaa wa kuwatandika chuma 5. Tumepata muda wa kuwatandika chuma 5 na tumeona zinatunogea. Na kwa namna ambavyo tumeziona zinatunogea, sisi tunawaomba wachezaji wetu watugee chuma 5 nyingine kwa mtani.
Kwa hawa au kwa watu wengine?
Hawa hawa au mwingine ainoki, kwani mwingine nani KMC sishapiga 5.
Bora ijayo.
Sijuzi JKT Tanzania sijuzi tu.
Ndio, na wakasema mnapiga kibonde.
Hawa wanaokuja wageni wageni hawa chakula 7 mpaka 9. Lakini haionekani thamani ya timu kuonekana kwamba heshima inakuwa haipo mjini.
Haionekani. Kwa sababu 5 Naona mpaka majina pale, mpaka dakika.
Lakini hizi zina heshima yake. Zina heshima yake. Ndio maana mimi nimeweka kwenye jezi.
Umeweka kwenye jezi. Nimeiona ile, umeleta.
Nimeweka kwenye jezi yangu. Sasa naona bado mabango. Kumbe na maana hata nikitengeneza na picha ya kuweka ukutani pale nyumbani bado itakuwa haitoshi.
Bado haitoshi.
Yaani hata ule ukuta wa nje wa nyumbani utapigwa rangi, bango hili hapa litaenda kukaa pale kwenye ukuta wa nyumbani. Pap!
Kwa namna hii ni wazi kwamba mtani ameingia kwenye mfumo.
Pita njia anaona. Kaingia kwenye mfumo na bado kero zinaendelea. Ili bango nimesikia lingine liko na hapa ujue hapa tuko hapa hili la picha ujue nasikia kuna mengine ya video ya magoli.
Hapa la picha ujue. La picha hili.
Mimi hayo nikikutana nayo niko kwenye mwendo kasi nashangilia.
Unashuka kwanza.
Nashangilia kwenye mwendo kasi.
Umeona mtani raha? Oi, hizi raha.
Nini? Naambia uone goli lile.
Hizi raha goli zitadumu kwa muda gani? Maana ni kama mtani mnamfanya anashindwa.
Yaani mpaka afisa habari aseme kwamba bwana jamani basi, hem tuendelee na mambo mengine.
Kwa sababu
Lakini afisa habari wetu sasa akisema Ali Shabani Kamwe akisema inaingia mpaka kwenye ubongo. Yaani sio inapita, yani inaingia kwenye ubongo, inaingia kabisa kwenye ubongo wa wanayanga wote, inaingia. Hapa mimi nishatumiwa maombi ya kwamba bwana Ali Kamwe kasema tuchague sehemu nyingine kwenda kuweka mabango wapi.
Na ushachagua.
Mimi wananchi wamenitumia ni maombi yao.
Wewe wamekutumia?
Wananiambia kwamba bwana Ali Kamwe, sasa hili lizingatie, usikilize maombi yao.
Ndio. Hili lizingatiwe.
Wanasema kwanza wale mashabiki ambao wa madunduko ambao wanajifanyia wajeuri wajeuri wale, wakina Suke Mziwanda, sijui kina Agi, Wakina Mzaramo, kina Kisugu kwenye mitaa yao wanayoishi. Tuweke hata yale madogo yale ya uchaguzi ambayo wanapiga kampeni kina Mama Samia, yale yawekwe mule, yawekwe.
Ya vidogo dogo hivi.
Si unalipia tu unaenda nakaa hata siku 5 6 anakaa ya kwa Kisugu, wale wajeuri wajeuri wote wale wa Simba unaweka kwenye mitaa yao.
Kwa mnaanzia kwa nani? Wakiamka tu.
Baada ya hapo kwenye vile vibango vya kuaga mikoa, yani ile kwa heri Dar es Salaam, karibu mkoa wa Pwani, pale pale unalikita kubwa.
Kwa heri. Tunaweka
Sasa karibu mkoa wa Pwani, lakini unaliona pale na likiwa linageuka hivi karibu mkoa wa Dar es Salaam, na huku upande huu nao lipo.
5 lipo.
Kwa hiyo pale unaposema kwa heri Mbeya, karibu Iringa, si wapi, weka pale, yani karibu Songwe, wale watu wa mikoani nao wapate waone.
Karibu si karibu, karibu Songwe.
Inawezekana hawana uhakika, waone mabango kweli kweli. Kwa hiyo maombi yalikuwa ni hayo, na maombi makubwa kuliko yote pale Msimbazi.
Pale pale.
Yani gorofa la Msimbazi sili, yani upande huu kwenye gorofa lingine lipigwe lingine kubwa pale katikati ya jiji, yani lionekane kubwa, yani pale Kariakoo pale watu wanaliona, yani mtu akishuka analiona, akienda hivi analiona, lenyewe hata liwe linazunguka tu, yani kila mtu akiangalia hivi analiona. Pale napo kuna maombi makubwa sana, watu watakawalione Kariakoo.
President bwana alikuwa kwa Madiba na anakuambia usajili dirisha analisubiri kwa
Angalia vyuma hivyo, unaona watu wanapiga picha hivyo, wewe ujiulize, wewe unafikiri unaona watu wanapiga picha,
watu wanaendelea kupiga picha huko. Eh bwana. Ni mwendo wa hivi tu. Eh bwana hatari.
Unaona yani sasa wewe watu walikuwa wanachukulia kwamba hichi kitu ni kidogo cha kawaida, lakini jiulize, wewe mtu kachukua bodaboda katoka huko alikotoka, kaja kaasha chuma, kafika hapa anapiga picha, yule katoka Tanga kaja hapa kapiga picha.
Cha kawaida.
Wewe unafikiri hilo jambo dogo hilo?
Wananchi mmeamua.
Eh?
Wananchi mmeamua.
Hiyo ni akili kubwa ya digital ya Yanga.
Kwa ni wazi kama ili bango lingewekewa sasa hivi gharama kwenda kupiga nalo picha sasa hivi kuna hela nyingi sana.
Sasa hilo hapa si hapa, unajua hapa tumewapa marriage hawa wadhamini wetu Azamu, tumewapa SportPesa haya GSM, NIC na waliofanikisha hawa Safi Store waliofanikisha, na wote wamepata deal kubwa, wanaonekana mjini.
Wadhamini. Haya. Sali kwenye
Kitu kikubwa ambacho cha kuzingatia sasa, timu gani ambayo unaweza ukaenda kuweka fedha zako itangazwe biashara yako, brand yako ikaenda mjini vizuri, ni Yanga. Yanga ndo brandi kubwa ambayo unaweza ukaenda kufanya biashara yako ikawa kubwa zaidi. Wangapi wanaonekana hapa? Biashara zao zinaonekana kwa ukubwa. Utazipata wapi ile nafasi ya kuonekana? Hauwezi kupata nafasi sehemu nyingine zaidi ya Yanga. Haya limekaa hapa, limekaa kule, limekaa huko, limekaa huku, mavideo ya mechi yatakarudiwa. Yaani hapo unatumia fursa, badala ya kwenda kwenye maredio kutangaza tangaza biashara zako, njoo huku.
Mtani amezindua WhatsApp channel leo. Umeisikia hiyo?
Nini?
Amezindua kitu kinaitwa WhatsApp channel kwa mara ya kwanza nakwambia.
Hasa wana ndo nini yani? Wanafanyaje? Wale wameingilia michezo wasioielewa.
Sio nakutanisha mashabiki wao huko.
Mashabiki watu wanakutana, tuna magrupu kibao ya WhatsApp. Sisi shafanya sana hiyo. Mimi nikwambia hapa kama ndo kukutana mashabiki na viongozi. Sisi tuna trip tu Rwanda, tuna trip tu Kigali, tuna trip ile ya nani ya Algeria, ya hii ya Lubumbashi.
Algeria.
Zote zile trip ambazo tumeenda, mule tumekaa na viongozi na mashabiki, tunapiga stori za pamoja, tunabadilishana
Hiyo inakuwa kama channel yani kama vile labda app yao ile kama Insta vile kama
Bwana wewe, wale wamejitafuta tu, bado wanajiingiza machaka. Yaani wale bado hawajatulia. Kuna mambo ya msingi ya kuzingatia kwenye timu yao. Wewe timu una kocha unaanza kulazimisha mambo ya WhatsApp channel. Sasa wewe una kocha unalazimisha WhatsApp channel.
Kuona
Ina faida gani sasa? Ina faida gani sasa?
Tunataka kuwakutanisha wote kwa pamoja wakiongea.
Mashabiki wenyewe ndio wale wakidunduka wanabebea mabango, wana nani mabakola. Ndio wale. Magongo anabeba kule na nili wanabeba magongo na mabakola kibao. Wanachapana. Sasa wale mashabiki au kikundi cha wauni? Sema kikundi cha wauni kimeamua kukutana tu bwana. Hakuna mashabiki pale kwenye timu yao. Hakuna mimi nakwambia shabiki wa boli kweli. Shabiki wa boli hawezi kumbebea mwenzie bonge la gongo.
Sasa hawataki timu yao izungumzwe vibaya.
Na nani sasa? Haya, asipozungumza shabiki ambaye anaona anakosea, azungumze nani?
Viongozi watasema, watatoa neno.
Anajuaje? Aliye ndani haoni. Wewe ukiona mtoto unamuona kama anakuwa au ana tabia mbaya, anayeona ni wa nje, wanaona ni mashabiki. Washabiki ndio wanaona pale pazuri, pale pabaya, hapa parekebishwe, hapa pasirekebishwe. Na wale ni mashabiki na wanachama, wana haki ya kuitetea timu yao popote na haki ya kuisemea timu yao.
Msemaji amesema juzi bana, wakati watu wanapiga supu kwamba lengo la zile tano lilikuwa sio Simba, ni Al Ahly, na tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa.
Na mimi tayari nishachukua mzigo wangu. Na nilivyo na bala, wewe unaona tiketi zetu zinavyouzwa.
Hebu angalia klabu ambayo inapenda washabiki na wanachama wake. Una kadi ya wanachama ambayo tayari imeshalipiwa na inasoma vizuri. Nusu ya tiketi inalipwa na klabu.
Kama uko tayari umeshalipia.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Yaani kama kadi yako ya wanachama ya Yanga umelipia vizuri na inasoma kwenye mtandao vizuri. Kama unataka VIP B ambayo ni 30,000 utalipa 15,000. Kama unataka kukaa mzunguko kwenye 5,000 unalipa 2,500. Hivyo unafikiri hilo jambo dogo?
Kubwa sana.
Watu wanasubiri nini kwa wanachama? Hasa hiyo ofa wewe unaiona, sisi chakula ofa nyingi sana za hizo kadi ambao tumekata kadi tangu mwanzoni. Tulikuwa tunajua hizi kadi zina faida zake. Watu ambao hawajastuka ndio wastuke sasa. Hizi kadi zina faida zake. Sisi tumekata kadi, tulikuwa tukienda GSM kununua nguo, kununua vifaa vya michezo nini. Yaani unaenda unakuta kuna punguzo la 10%. GSM Sports duka zote unazoziona. Unaenda una kadi tu ya wanachama ya Yanga, unataka kununua nguo ya laki, unaambiwa bwana hiyo nguo shilingi 40,000. Unachukua 40 unalipa pale. Mtu anaiona nguo kabisa hii, yeye hana kadi analipa laki, wewe unalipa 40,000. Yaani anaumia kabisa, anaona mimi kweli hata kama yeye sio Yanga, naona ngoja nikatafute kadi ya Yanga itanisaidia kwenye manunuzi yangu. Lakini iwe active. Sasa wewe
Ya, kwa ni hapo. Rudi kidogo hapo fresh. Sawa.
jiulize katika vitu kama hivyo, unapitwa na vitu vingapi? Kama mwana Yanga una kadi lakini umeiweka ndani. Sasa ile kadi hapo utakuja kulalamika unataka kuleta utata. Lipia kadi yako mapema, mzigo uingie, alafu wewe angalia, wewe utasema sasa hivi ishanipita. Haijakupita ujue. Hii 30,000 unaiona hapo ambayo ya tiketi, sawa utalipa tiketi 30,000. Kadi ya wanachama una. Litatokea lingine mbeleni kesho kutwa. Litakupita tena. Imetokea safari ya kwenda South Africa ilikuwa inatakiwa kadi ya wanachama tu, sio kitu kingine. Kila kitu kilikuwa kimelipwa. Kadi tu ukifika pale na pasipoti yako, unaandika jina lako, unaenda kushangilia kwa Madiba, ilikuwa free kabisa. Kuanzia hoteli, chakula na watu kaenjoy. Kadi ilivyotusaidia. Kwa hiyo mashabiki na wanachama wa Young Africans sasa hivi wanavyonisikiliza, mimi natoa wito na sikulazimishi. Mimi nakwambia ukweli, sikulazimishi kwa sababu fursa ndo hizo na zinakupita. Yako mengi ambayo yatakupita, mengine mengi tu. Mimi najua yanakujaga mambo mengi mazuri yatakupita. Kwa sababu gani? Una kadi ya wanachama. Chukua kadi yako lipia, usikae na kadi urembo. Chukua kadi, lipia kadi yako ya wanachama. Angalia hawa watu wanaleta hela hawa kina NIC, kina haya, hawa kina Safi. Yaani wanaleta hela Yanga, wanataka kutangazika. Engineer Hersi anaenda kutafuta vyuma anatuletea. Yule hataki kitu kingine zaidi ya kulipia kadi za wanachama. Haki ya Mungu mimi nakwambia, nishamuulizaga president mara tano.
Shongea naye.
Mara tano namuuliza rais wa Yanga, Engineer Hersi, wewe sawa, hii timu imekaa vizuri, si hatutaki timu iharibike. Turudi kule tulikotoka, si hatutaki turudi. Kitu gani si tufanye? Yani si tufanyeje? Yani wewe tuambie tufanye nini ili timu ibaki hivi, wewe uendelee, yani uendelee kutusimamia vizuri.
Yaani nyinyi mfanye nini?
Tajiri endelee kuweka hela. Akasemaje? Godi, mimi kitu hiki kadi za wanachama basi.
Kimoja.
Sitaki kitu kingine chochote, sitaki mchangie nini, sio nini, sitaki kwamba nitawaambia kuna michango, hakuna mchango wowote. Kwamba kuna mchezaji atakawa posho sio nini, hakuna. Hizo tuachieni sisi. Nyie lipieni kadi za wanachama. Ongea na wanayanga wenzako kwenye magrupu, wapi mtakapopata nafasi kuzungumza, waambie president anachotaka kadi za wanachama, kanunue jezi original ya Young Africans. Ya Young Africans kwenye maduka ambayo yametangazwa rasmi, Jangwani, GSM Sport zote. Nenda kanunue jezi yako original, usiende kwenye maduka ya mchongo kauziwa jezi ya feki, klabu haipati kitu. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaingiza hela klabu ni vile vitu ambavyo ni merchandise za klabu. Nunua pale, alafu nunua, lipia kadi yako ya wanachama, umemaliza.
Goli hapo.
Hivi unajua vitu viwili tu, kununua vifaa vile vya Yanga kwenye maduka rasmi na kulipia kadi ya wanachama.
Na kulipia.
Yaani wewe umemaliza hapo, wewe msaada wako kwa Yanga, tabulele inaendelea hapo.
Tabulele inaendelea.
Sasa wewe ukishalipa hivyo, tano zinaendelea, makombe yanaendelea, kimataifa tutafanya vizuri. Hapa mtaani sisi tutakuwa tunalinga tu. Hivyo wewe unione mimi nanenepa kwa sababu ya eh?
Kuona?
Kwani mimi nalipwa mshahara kule?
Hapana.
Mimi si shabiki kama mashabiki wengine.
Raha tu.
Lakini raha tu. Unaamka asubuhi ukisikiza kipindi cha michezo, unasikiliza tu Yanga bwana injinia atakuleta chuma. Ukisikiliza huku unaambiwa Kennedy uko vizuri, hakuna majeruhi. Watu wakienda Diarra yuko fiti, mara tunagombania tuzo za timu bora Afrika, mara tunagombania tuzo golikipa bora, mchezaji bora, yani mara goli bora.
Mara goli bora.
Yani wasema da, haya mambo mazuri yanayoendelea haya jamani, unaachaje kunenepa?
Hata kama uli mchana uli usiku, yani wewe una enjoy kitu kidogo tu, kununua vifaa vya klabu na kulipia kadi ya wanachama ndio vilivyobakia. Lakini hapo timu zinakuwa nzuri na ukilipia hivyo, yani sio timu ya wanaume tu, anakwambia mpaka ya under 20, yani mpaka timu ya wanawake. Nyie mnakula bata tu. Timu ya wanawake itaenda kucheza hadi Club World Cup huko fresh.
Goli hakuna Simba bila Yanga.
Ni kweli.
Yanga bila Simba.
Ni kweli.
Unafurahia hiki sawa, unafurahia hiki ambacho mtani anapitia sasa hivi?
Mimi kwangu na enjoy kwa sababu adui mwombe njaa, na adui yangu mimi mkubwa ni Dunduka, na yanapowatokea ya namna ile mimi na enjoy, lakini unajua mtani utakuwa wakati unamtania ndo kama kuna jambo la kweli ashtuke pale pale. Ndio maana unaona hata kwenye misiba ambao watu wana utani wa kabila wanataniana, wakati mwingine wanapeana shiti za kweli kwenye misiba, mtu anatumia fursa. Kwa hiyo unapompa shiti naye anajiongeza. Wakati tunawaambia ule mfumo wao haukuwa rasmi, kipindi wao wanaitengeneza timu yao wako vizuri, wanakula shushu, walikuwa wanatusema sisi, tukawa tunaangalia njia gani sahihi ya kwenda kuinuka, na tukaangalia njia sahihi tukanyanyuka. Nao sasa hivi tunavyozungumza sisi na wao ni ardhi na mbingu, tumewaacha mbali sana, yani mbali kweli kweli, sehemu ambayo tunalingana labda tuvae jezi za Tanzania pamoja basi, lakini mimi nikivaa jezi yangu ya Yanga na Dunduka kavaa jezi yake kidunduka, hatuwezi kuwa sawa. Yani kuna watu tofauti, kuna hadhi inaonekana kwamba huyu ni Dunduka, huyu ni mshabiki wa Yanga, yani inaonekana hiyo hala haifichiki. Kwa hiyo sasa hivi mtani yeye anatakiwa ajifunze kupitia sisi, ajifunze kupitia sisi, kwa sababu unaona Engineer Hersi anachokifanya, aliamua kwenda kufuata njia sahihi ya kuisaidia klabu ya Yanga. Aliona La Liga ni sehemu pekee ambayo ina uwezo, kwa sababu kama unafuatilia vizuri rekodi ziko sawa sawa. Engineer alishaenda mpaka kwa Ureno, akaenda kuongea na mtu mmoja mtaalamu wa kuangalia namna klabu ziendeshwaje Ureno, lakini akaona mifumo ya Ureno haikuwa sawa sawa, haikuwa mizuri. Akaenda Spain La Liga, ambako nako kuna vilabu vya wanachama ambavyo vinahitaji kuwa na matajiri. Akaona vilabu vya Barcelona, Real Madrid, Sevilla, lakini ikachukuliwa mfumo ambao ni mzuri, ambao una uwezo wa kuisaidia klabu yetu. Vilabu vya La Liga vinavyoendeshwa ni mifumo mizuri. Kachukua, kaileta Tanzania, kalipa gharama. Usiogope kuingia gharama. Hata kama unaogopa kuingia gharama, wewe utakuwa lini vizuri? Wewe unang'ang'ana tu na tajiri mmoja tangu mwaka 1935 sio 36 walioanzishwa mpaka leo, familia ya Dewji, familia ya Dewji wanahangaika tu, familia ya Dewji. Huo mpira wa wapi?
Shauri basi.
Ni washauri ni watajua wenyewe bwana, kama hawezi kujiongeza.
Wenyewe.
Yaani mimi yote naongea na maana waelewi tu. Sasa tunakujiongeza. Ndio mwisho wa siku mimi nitakuwa napiga tano kila siku.
Tano. Wananchi hao.
Nitakuwa napiga tano kila siku. Lakini wakijiongeza, ina maana wajiongeza wanaleta ushindani kwetu sisi. Tutakutana, tutakuwa tunawafunga 2-1, 1-0, tutakuwa tunawafunga sababu kuwafunga ni jadi yetu na sisi tumeshatangulia. Tutakuwa tunawapiga. Lakini watakuwa vizuri, watakusaidia kuleta heshima kwenye nchi yetu kimataifa. Na hilo ndio lengo. Tunaenda kwenye mechi za kimataifa, tucheze na mtani kule. Wydad na Raja, Ahly Zamalek, sijui nani, Piramidi wapo huko. Wenzetu watoka kwenye taifa moja, wanafanya vizuri wakiudindana, wanakandana wenyewe kwa wenyewe. Na sisi tuwe hivyo kama ilivyokuwa Orlando na Kaizer, tuwe hivyo. Sasa inakuwaje yani sisi tuwe bora hapo wao wako huko nyuma maporomokoni? Alafu unaulizwa ile inatoka wapi Tanzania na ikitajwa Yanga inatoka wapi Tanzania? Sasa mambo gani? Ndio maana sisi tunasema sisi Yanga Afrika tu.
Basi.
Afrika nzima hii timu ipo.
Kote kote
Kote huko kuna mashabiki huko. Tano hizi unaona hii, ili bango itabidi lipelekwe su Kigali likae,
Au mkienda Algeria mkaliweka.
Algeria likae.
Ndio mechi inafuata.
Kote huko Algeria tukienda tuweke bango wapi tunapoenda kucheza mechi za kimataifa. Tukite bango hapo ndo tunacheza mechi.
Wakikataa?
Nani akatae? Tunalipa hela wewe, matangazo haya yanakataliwa. Hii hela yako tu. Hata Madunduka akitaka kuja kuweka na wao wamefungwa 5-1 waje waweke.
Waweke. Yaani wamefungwa tena waweke wao.
Kwani si wamekula chuma? Wakitaka na wao waweke kama wanaona sisi tunafaidi. Halikatazwi. Mwambie tajiri yako tuweke bango na wao wamekula chuma 5-1. Wekeni bango sehemu yote mnayotaka na nyie kwenye matangazo yenu wekeni. Ila sisi tuiseka la kwetu.
Bwana Godi, shukrani sana.
Asante sana. Bwana.
5 kwa moja.
Tabulele.
1 5.
Tabulele 5 kubwa sana kuliko moja.
Kwa bidi anze 5.
Tabulele.
La.
Tabulele.
La.
NBC wako pale.
Sport
Sport Pesa wako pale juu. Haya, GSM, Azam, NIC, Safi Store.
GSM, Azam TV,
Hai bwana.
Hatari.
Yanga Afrika.
I love you so much.
Bana, shukrani sana. Huyo alikuwa ni God Yanga katika moja na mbili ambayo tulikuwa tunapiga story katika bango ambalo wananchi wameweza kulibandika hapa Dar es Salaam maeneo ya Upanga. Langu jina ni Muhsin Kimonje, nyuma kama director Nyoni.